Kutokea mkoani Arusha yalipo makao makuu ya Global TV kanda kaskazini kwenye jengo la Kondo Investment ambapo pia ipo Kondo Hotel. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba na Skole Babas. Asubuhi tulikuripotia taarifa iliyokuwa inahusiana na kifo cha mlinzi anayefahamika kwa jina la Isa Dinai ambaye yeye ni mlinzi katika eneo linalomilikiwa na mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe. Asubuhi wakati tuna ripoti tulitoa taarifa hiyo na Maximilian Iranghe alithibitisha kwamba tukio hilo limetokea, pia mwenyekiti wa mtaa akathibitisha. Sasa baada ya kutokea tukio hilo, jeshi la polisi linathibitisha kwamba na lenyewe limefanya uchunguzi na limemkamata mtuhumiwa wa kwanza anayefahamika kwa jina la Raymond Molel. Yeye ni mlinzi katika eneo hilo pia. Na Raymond Molel ana umri wa miaka 18. Amekiri kwa maelezo ya RCO wa mkoa wa Arusha Moses Mafilango ambaye yeye anakaimu nafasi ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Anasema kwamba mtuhumiwa huyo walimhoji na amekiri kuhusika, na akaenda mbali zaidi akadai kwamba katika ile taarifa ambayo tuliripoti ilionyesha kwamba kiwiliwili na kichwa kimetenganishwa na wao walifanikiwa kukipata kichwa kikiwa sehemu ya tukio, na taratibu za uchunguzi zinaendelea na zitakapokamilika basi mtuhumiwa huyo anayefahamika kwa jina la Raymond Molel atafikishwa mahakamani.
Kamanda, labda hizi taarifa mlizipata muda gani na mkachukua hatua gani hadi muda huu?
Sisi tulipata taarifa asubuhi kwamba kuna mtu anaonekana ameuawa katika maeneo ya shule katika Kagala. Kwa hiyo polisi walifika kwa walikuta mtu ameuawa na kukatwa kichwa. Shughuli zinaendelea kufanyika. Tunaye mtuhumiwa mlinzi mwingine ambaye alikamatwa, ambaye alikiri na kuonyesha ushirikiano. Ndio maana hata kile kichwa kilipatikana baada ya yeye kuonyesha.
Okay.
Kwa hiyo tunasubiri apelekwe mahakamani.
Okay, labda ilikuwa ni majira gani na ni maeneo gani?
Ilikuwa majira ya usiku kabla mvua hazijanyesha, ilikuwa majira ya usiku saa 4 nafikiria. Yeah.
Na huyo mtuhumiwa ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi amekiri kuhusikaje katika tukio hilo?
Hayo mambo ya uchunguzi, lakini ujue tu kwamba amekiri kuhusika na tukio tu basi.
Na katika mazingira hayo, tofauti na kukipata kichwa, labda kuna kitu gani kingine ambacho kinaendana na tukio hilo ambacho jeshi la polisi hadi hivi sasa limegundua?
Tunaendelea kuchunguza kujua hasa chanzo hasa ni nini kilichopelekea kufanyika hayo mauaji.
Okay.
Wito kwa wananchi ni kwamba kutochukua sheria mkononi, ni swala la kutii sheria bila shuruti. Basi hata kama umekosea ufanya nini, basi chukua tu hatua za kuwapeleka swala hili kwa vyombo vya sheria lishughulikiwe kwa mujibu wa taratibu.
Okay, labda katika maelezo ya awali huyo mtuhumiwa kuna watu wamewataja wanaoshirikiana nao au ni yeye peke yake?
Bado tunaendelea na uchunguzi.
Okay. Haya, asante sana kaka.
Asante.